Capital News tonight. With 20 days remaining until the October 29th general election, candidates continue to make pledges to win supporters in different corners of the country. Petrol and jet fuel prices drop in Zanzibar. And in sports news, Simba Queens and JKT Queens through to the finals of the Community Shield. Good evening, ladies and gentlemen. This is Capital News at 9:30. My name is Carlos Banda. First, the national news. Chama cha Mapinduzi CCM Party has called on residents of Mara region to vote for the party to lead the country for another 5 years, as it is the only party with experience and ability to bring citizen development that will open the region economically.
Katika uendeshaji wa nchi hakuna majaribio, hakuna majaribio. Unampa nchi yule ambaye unamuamini ataiendesha vyema na maslahi ya wananchi yatapatikana. Na ukiangalia kwetu Tanzania, chama ambacho kweli kitafanya kazi na maslahi ya nchi yatapatikana ni Chama cha Mapinduzi peke yake. Bunda, msicheze na hiyo kitu kabisa kabisa, msicheze na hiyo kitu. Pelekeni kura kwa wateuliwa, wateuliwa hawa wagombea wa Chama cha Mapinduzi.
Nami namwambia mgombea wetu ambaye ana nguvu na amefanya kazi kubwa na sasa ametembea karibu anamaliza nchi nzima, wala asibabaishwe na watu hao wachache. Hao watu wachache wale, hata ukifanya vizuri namna gani, tena kadri unavyofanya vizuri ndivyo wanavyonuna.
Kwa kweli Samia, maji sasa hivi maji yanatoka mpaka mabombani nyumbani. Kwa hiyo Samia tunamshukuru, tunamuomba arudie tena hiyo miaka 5 na Tarime tunampa tiki zote.
The presidential candidate from Sauti ya Umma Sau Party, Majaliwa Kiara, during campaigns in Nyamagana, Mwanza region, has pledged to improve public transport with construction of city train railway infrastructure that will be built with revenue from the Liganga and Mchuchuma mines in order to eliminate the problem of vehicle congestion on roads if he is elected to lead the country in the October 29th general election.
Hazitapunguza msongamano peke yake, bali zitatuokoa katika matumizi makubwa ya kwetu sisi wananchi mmoja mmoja, ikiwemo wale ambao wanatumia magari yao. Watakwenda kuokoa matumizi makubwa ya mafuta katika magari yao. Lakini wanapokwenda kupunguza matumizi ya mafuta, wanakwenda pia kuokoa matumizi ya fedha za kigeni katika taifa letu. Tukaona ni lazima kwa jiji la Mwanza tutengeneze mtandao wa reli ndani.
Maji haya, Mheshimiwa mgombea urais, yanapita hapa Nyamagana, yanapita Mwanza, yanaenda mikoa mingine ambapo vile walipo hawa watu wanakunywa maji ya chumvi.
Nikiangalia hapa machinjioni, mazingira sio salama. Kwanza kabisa hilo dampo hilo kama dampo mliofanya kama dampo maeneo yale kwenye majeruba pale sio sehemu salama. Kuna maji machafu, kuna uchafu unamwagwa pale. Mimi mkinichagua, mkanipa kura, mkanituma, nitatumika kweli, nitafanya mabadiliko. Hili eneo kwa kweli ninavyoona sio salama.
After winding up his campaign in Pemba Island, CCM's presidential candidate in Zanzibar, Dr. Hussein Ali Mwinyi, has started his campaigns in Unguja by pledging to provide leadership positions to youth and create conducive environment for education and employment.
Ahadi yangu kwa vijana ni kwamba awamu ijayo Mwenyezi Mungu akituweka madarakani, Tutawachagua vijana wengi zaidi katika ngazi mbalimbali. Nazungumzia uwaziri, nazungumzia unaibu waziri, nazungumzia ukatibu wakuu, nazungumzia wakurugenzi, nazungumzia wakuu wa mikoa, nazungumzia wakuu wa wilaya. Alimradi ngazi zote za uongozi tutaweka vijana.
ACT Wazalendo's presidential candidate in Zanzibar, Othman Masoud, at a campaign rally in Kwerekwe, has pledged to give national priorities in significant investment sectors.
Ahadi yangu ninayochukua kwenu inshallah ni kwenda kuweka misingi ya kuwarejeshea nchi yenu wana wa nchi, kuwarejeshea nchi yenu wana wa nchi, tuirejeshe. Nyinyi ndio muamue, wewe tunakutaka. Nyinyi ndio muamue, wewe sasa pumzika. Nyinyi ndio muamue kwamba sasa bwana tunabadilisha, tunaleta huyu.
The High Court of Tanzania Dar es Salaam Sub-Registry has stated that hearing of a case filed by Advocate Peter Kibatala on behalf of Humphrey Polepole's family, requesting the court to direct relevant authorities to take him to court or inform the public of his whereabouts, will start October 15th this year. The respondents in the case are Inspector General of Police, the Director of Public Prosecution, Attorney General, and the Director of Investigation, Dar es Salaam Special Zone, the Police Commander, Dar es Salaam Special Police Zone. And moving on, with 20 days remaining until the 29th general election in October, have continued to give their view. People have continued to give their views on pledges made by candidates for the presidential, parliamentarian, and councillor positions in the election season.
Mpaka sasa hivi wagombea wote unaowaona, kila anayekuja hapa utasikia nitaleta maji, ushanielewa, elimu, shule na hospitali. Hivi vitu miaka yote kwa nini huwa haviishi?
Katika matatizo ya Tanzania sasa hivi watu wengi wanaoongelea ni kuhusiana kwanza na afya, unaona bana, kuhusiana na ajira. Wanalalamika sana kuhusu na swala la maiti kudaiwa hospitali, unaona bana, lakini mama kaahidi haya yote kuyaondoa. Labda cha msingi ni kusema tu haya wayatekeleze, mama ayatekeleze haya aliyoahidi.
Lakini cha msingi zaidi ambacho naona wananchi wanachotakiwa kuangalia ni kwamba je, hawa wanaotuuzia hizi sera zinatekelezeka? Usije mtu anakuahidi kukununulia helikopta, lakini yeye mwenyewe anatembea kwa mguu, hata baiskeli hana. Sasa lazima uwe makini sana.
Tanzania Investment Special Economic Zones Authority, TISEZA, has said that it will continue to open doors and invite investors to look for opportunities in special investment zones in order to increase economic growth in the country.
Na uwekezaji, ili tuwaeleze fursa tulizonazo ni hizi, haya maeneo yanaweza yakatumikaje, kuliko kila siku kwa tunatangaza tuna ekari, tuna ekari, tuna ekari, lakini tunataka kwenda kwenye level ambayo majadiliano haya yatazigeuza hizi fursa kuwa ni sehemu kubwa ya uwekezaji.
At this very moment, we don't necessarily have very specific area that we decided to choose to invest, but we are trying our level best to learn more about overall business climate here in Tanzania. Overall, the bilateral economic relationship between Japan and Tanzania is growing.
So I think it's good opportunity for Japanese colleagues that Tanzania is open. Not exactly, because this time I want to introduce our Japanese colleagues.
Following the launch of the Climate Change and Health Negotiators curriculum at last month's second Africa Climate Summit in Addis Ababa, Amref Health Africa and its partners have begun implementing the program, starting with the first masterclass in Dar es Salaam, Tanzania. This curriculum is designed to empower African negotiators with the skills, advocacy strategies, and evidence required to prioritize health in climate negotiations and funding discussions.
No better time than now In terms of understanding the increasing impacts of climate change to health, but also what we can do to address these impacts.
Well, I guess they chose to leave me out of there.
IPCC has given information and data on this important aspect, but also we see across the continent the implications of climate change to health. And therefore, I want once again to commend the work which is being done by AMREF in this context. And we look forward to a very fruitful, important discussions and training here in Dar es Salaam, which will also help us to understand better the implications of health as we move to Belém.
What we're doing here now in Dar for the coming 2 days is we're implementing, rolling out a curriculum for the Africa Group of Negotiators, a curriculum on climate and health. You probably know about these COPs happening every year, and there's 30, almost 30 now. In November there's COP 30. And health has never been a topic at the forefront of these COPs and beyond, because COP usually determines the talk about climate change and what is important, what is not, and most importantly, what gets funded and what gets not funded. Now, this initiative here, this will give the negotiators of Africa the capacity to really negotiate at these COPs and other events for health as a prominent agenda item.
Stakeholders have continued to contribute to the construction of the wall at Kawe Ukwamani Secondary School in Kinondoni Municipal, Dar es Salaam. Among them is construction company Sami Works Limited, after handing over sand and gravel worth more than 1 million shillings.
Jamii yetu especially kwa watoto ambao wanapata elimu na ili waweze kupata elimu bora zaidi, lakini lazima wawe na mazingira wezeshi ambayo yatawafanya wawe salama. Kwa hiyo tunaweza kusema ni kitu kikubwa ambacho sisi kama kampuni kimetusukuma na leo hii kuchangia hiki ambacho tumekichangia hapa. Tumeweza kuchangia kokoto tunaita CBM 9 pamoja na mchanga.
Kiukweli kwa mwamko unaongezeka siku hadi siku, wadau wanakuja kujitokeza kwa ajili ya ujenzi wa ukuta, lakini pia tunaomba wengine wajitokeze zaidi ili tuweze kukamilisha ukuta, watoto wetu wawe salama, waweze kutimiza ndoto zao za maisha baadaye.
Shukuru sana kwa kutuletea vifaa vya kujengeneza ukuta. Ningeomba wadau waongezeke katika shule yetu ili ukuta umalizike.
And that marks the end of the national news. We'll take a short break and return for business stories. Welcome back, and now business news. Zanzibar Utilities Regulatory Authority ZURA has announced new prices for the month of October that show a drop in petrol and jet fuel prices, with diesel prices increasing from 2,993 to 2,994 shillings.
Petroli bei ya mwezi Oktoba itakuwa shilingi 2809. Bei ya dizeli itakuwa shilingi 2944. Bei ya mafuta ya taa itaendelea kuwa shilingi 3000 na bei ya mafuta ya ndege itakuwa shilingi 2343. Ndugu waandishi wa habari na wananchi kwa ujumla, sababu hasa za mabadiliko haya kwa mwezi Oktoba zinatokana na bei ama gharama za mafuta haya za bidhaa hizi katika soko la dunia.
Coffee farmers in Nyasa District, Ruvuma region have said the increase in coffee prices, which have gone up to 14,500 shillings a kilo, will improve their incomes and address various economic hardships.
Kimsingi mwaka huu bei za kahawa zimekuwa nzuri, ambazo zimepelekea hata wakulima wengine kuhamasika, kushituka, kurudi tena mashambani, kuandaa mashimo mengi kwa ajili ya kupanda miche ya kahawa.
Wananchi wamenufaika sana. Kwanza ninashukuru sana katika hiki chama cha ushirika kimeweza kuleta Mabadiliko mengi sana kwa wakulima.
Mwaka huu kwa Kingerikiti wakulima wamehamasika sana kuleta kahawa zao nyingi kwenye chama kupitia bei za kahawa ni nzuri.
And that marks the end of the business news. We'll take a short break and return for sports news. Welcome back, and now sports news. Simba Queens have reached the finals of the Women's Community Shield after defeating Mashujaa Queens by 2-0 at the KMC Complex in Dar es Salaam.
Ingawa tumepotezwa kwa goli 2. Ndio mpira ulivyo. Tuliingia na plani ya back three, lakini bahati mbaya tulifungwa goli la mapema, makosa aliyofanya golikipa kuwa kwenye position yake, basi tukawa tumefungwa goli. Lakini bado tulimaintain kuwafanya Simba wasipate nafasi, kwa sababu tulivyoingia tuliingia na plani ya kuwazuia Simba, tulijua timu bora ili wasipate nafasi, wao tunashambulia kwa kushtukiza. Lakini baadaye second half beki wangu mmoja wakati Zula akaumia, basi plani ikabadilika kabisa, tukarudi na back 4. Tulivyorudi na back 4 tukawapa Simba nafasi ya kutengeneza nafasi nyingi mpaka wakatufunga goli la pili.
Kwenye football sisi tunatengeneza timu kwa sababu ya mpinzani. Kwa hiyo Mashujaa tunawajua, tushacheza nao friend mechi, tushawaona kwenye msimu uliopita. Kwa hiyo ni kitu kizuri kucheza na timu ambayo unaijua. Kwa hiyo tumetengeneza game plan kutokana na according situation ya mpinzani wetu. Tumemuona mpinzani wetu kwenye wide area defending yake haiko vizuri. Kwa hiyo tukaamua kutengeneza hiyo plan kuweza kushambulia kama ulikuwa unaona tunashambulia kupitia ma fullback wetu na kuongeza nafasi nyingi pale katika center forward wetu.
The management of JKT Queens has announced cancellation of the training camp in Turkey that was to be held in preparations for the CAF Women's Champions League, and instead the team will continue with training in the country.
Safari ya Uturuki tuiahirishe. Kwa hiyo safari ambayo ilikuwa ifanyike leo ya JKT Queens kwenda Uturuki kwa ajili ya maandalizi ya mashindano ya ligi ya mabingwa Afrika kule Algeria haitakuwepo. Na haitakuwepo kwa maana ya utaifa na uzalendo. Tumetazama faida kubwa kwa ajili ya kulitumikia taifa. Wachezaji 13 watakapokuwa wameondoka katika timu ya taifa iliyotangazwa wasishiriki kwenye timu ya taifa, linakuwa ni pigo kubwa kwa timu, ni pigo kubwa kwa taifa, na itaonesha hatuna uzalendo.
The JKT women's handball team has gotten off to a good start in the Nyerere Cup after defeating Prisons by 26 goals to 12. And that, ladies and gentlemen, concludes the sports section of this news bulletin, but also brings us to an end of our news bulletin for tonight. Thank you so much for joining us, and I'll be seeing you next time. Good night.